Taqwa Allah wa luzumi ta'atihi faqad faza almuttaqun. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika wamefaulu wamchao Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na jambo hili la kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni jambo linalotakikana kwa Waislamu wote. Ukimcha Mwenyezi Mungu, ukiwa na uchaji wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wewe umefanikiwa hapa duniani na akhera. Tunaposema kumcha Mungu tunamaanisha nini? Neno hili attaqwa limefasiriwa na wafasiri mbalimbali. Yuko aliyefasiri akasema neno takwa maana yake Mwenyezi Mungu asikukose mahala alipokuamrisha na asikukute mahala alipokukataza. Ucha Mungu, tukisema fulani mcha Mungu ni yule ambaye amejizuia kuonekana katika maeneo yote, kuonekana na matendo yote ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Huyo ndio mcha Mungu. Fulani mcha Mungu ni yule ambaye anaonekana kwenye maeneo yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha. Lakini Al-Imamu Ali karramallahu wajha, Al-Imamu Ali karramallahu wajha, nyote mnamfahamu Imamu Ali ni mtu aliyelelewa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni ndugu yake na Mtume, lakini ni khalifa wa nne katika Uislamu. Anasema at-taqwa, anaifasiri neno taqwa, at-taqwa. Hapa tunazungumza neno taqwa kwamba tunawahusieni nyinyi na kuzihusia nafsi zetu tusemao kumcha Mungu. Kwani kumcha Mungu ni nini? Al-Imamu Ali anasema at-taqwa huwa khawful jalil. Tunaposema kumcha Mungu maana yake ni kumhofu, kumuogopa Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Fulani ni mcha Mungu, huyu maana yake anatenda, anamhofu Mwenyezi Mungu. Ataqwa huwa khawful jalil, taqwa ni kumuogopa Mwenyezi Mungu. Na hapa ni vizuri ikaeleweka, limetumika neno khaufu. Unajua kitu kinachoogopwa mara zote unakaa nacho mbali. Unamwogopa simba, lazima ujiepushe naye. Unamwogopa jambazi, unamkwepa, unajiandaa kwamba njia hii na majambazi nipite njia ambayo hawapo. Unaogopa chui, unajiepusha naye. Barabara hii ina nyoka mkali, unapita pembeni. Ndio hofu. Yaani hofu ni kukiogopa, kukiacha kitu ambacho wewe ambacho kina hatari kwako. Lakini limetumika neno hofu, kumhofu Mwenyezi Mungu, kwamba ucha Mungu ni kumhofu Mungu, sio kwa maana ya kumkwepa, sio kwa maana ya kumhepa, la, bimaana kumkurubia. Tunaposema takwa ni kumwogopa Mwenyezi Mungu, sio kumkimbia, ni kumkurubia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Imamu Ali anaifasiri takwa, anasema takwa ni kumkurubia Mwenyezi Mungu. Lakini takwa inaendelea kufasiriwa, anasema wal amalu bitanzil, maisha yako wewe Muislamu, maisha yako wewe Muislamu utende kama ambavyo Qur'ani imekuelekeza. Wal amalu bitanzil, maisha yako kuanzia kuamka, kushinda kwako, kulala kwako, kuemea kwako, kila jambo lako ulifanye kama Qur'ani ilivyoelekeza.
Wewe ndiye utaitwa mcha Mungu. Lakini haishii hapo. Tunapoifasiri neno takwa, ucha Mungu, maana yake al-istidad biyaumi rahil, ujiandae na siku ya kuondoka. Ndiyo maana kila khatibu apandaye kwenye mimbar, kama nilivyopanda leo hapa, naanza kwa kuwahusia na kuihusia nafsi yangu kumcha Mungu. Sasa tunaposema kumcha Mungu maana yake nini? Kwanza Imamu Ali anasema alkhawfu biljalil, ni kumhofu Mungu, umkurubie Mungu, uyaache aliyokataza Mungu, uyatende aliyoyataka Mungu. Lakini wal amalu bitanzil, ufanye kama Qur'ani ilivyoelekeza. Lakini wa istidad bi yaumir rahil, ujiandae na safari ya akhera. Ujue kwamba kifo kipo, na kifo hakina mkubwa, kifo hakina mdogo. Katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amevitengeneza havina formula ni kifo. Haina maana aliyozaliwa mwaka 70 ndio ataanza kufa, wewe uliozaliwa 80 utabaki. Inawezekana kabisa aliozaliwa 80 akafa, aliozaliwa 70 akabaki. Lazima utambue alistidad bi yaumi rahil, ujiandae na safari ya kufa, ujiandae na siku ya kuondoka. Kifo sio ugonjwa. Usije ukasema wagonjwa ndio wafao. La, hata wazima wanakufa. Asema wakam min sahihi mata bighairi illa, kwani wangapi wazima kabisa wenye afya njema wamekufa bila maradhi? Kifo kipo. Wangapi wazima wamekufa bila maradhi? Wakam min saqimi asha hinan ila dahri, wangapi wagonjwa mpaka leo hapo. Kuna mtu ana kisukari leo mwaka wa 20. Kuna mtu ana ugonjwa wa moyo leo mwaka wa 30. Kuna mtu ana ugonjwa kadhaa wa kadhaa yupo, lakini yule mzima mwenye afya njema anaaga nyumbani, anatoka harudi. Kifo katika kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekiweka kwamba hicho ndicho kitu kinachotuadabisha, hakina mwenye elimu wala mjinga. Kifo. Kwa hiyo takwa, ucha Mungu, alistidad bi yaumi rahil, ujiandae na siku ya kuondoka. Lakini akasema liko la nne, na kutosheka bilqalil, utosheke na kidogo unachopata. Huo ni ugonjwa mkubwa katika jamii yetu, kuto kutosheka. Na ukisoma kule kwenye hadithi ya Mtume, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema laisa alghina bikathrati almali, laisa alghina bikathrati almali walakinna alghina ghina an-nafs. Anasema sio tajiri mwenye mali mengi, huyu ana milioni 100, milioni 200, milioni 300, milioni 400, ukasema yule ndio tajiri, ana magari, ana nini, ana majumba. Tajiri ni yule tajiri wa moyo, anatosheka. Alistighna bil qalil, kutosheka kwa kidogo. Na tafsiri sahihi hapa, kutosheka na kidogo sio kwa maana ya kidogo, kutosheka kwa kile kigawanyo alichokugawanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islamu, hutuba yetu ya leo ya Ijumaa ya leo, huu ulikuwa mukaddima, lakini hutuba yetu ya leo itazungumzia uzalendo. Uzalendo. Na katika uzalendo tumeona tuwakumbusheni watukufu wa Islamu juu ya tunu za taifa. Tanzania kama nchi inazo tunu zake, na ukitazama vizuri nchi yetu ya Tanzania imejengwa jengeo lake haina dini. Ile nchi haina dini, Lakini ukitazama vizuri utaona dini zimetumika kuitengeneza Tanzania. Ziko falsafa nyingi za kidini zimo ndani ya miongozo ya nchi ya Tanzania. Ila Tanzania sheria yake haina dini na wananchi wake wana dini. Kwa nini leo tunaamua kuzungumza uzalendo? Uzalendo ni moja ya tunu za taifa. Kuna mtu ukimwambia tunu za taifa anaweza akasema ni mlima Kilimanjaro. Tunu ya taifa anaweza kuambia ni Bismarck Rock iliyoko pale Mwanza. Tunu ya taifa anaweza kuambia ni mbuga za Serengeti ndio tunu za. Hapana. Tunu za taifa yako mambo saba. Inshallah katika baadhi ya masiku tutayaeleza taratibu. Lakini nimeona hotuba ya leo nichukue moja katika tunu za taifa iwe hotuba yetu. Lakini kwa faida yako ni vizuri ukazifahamu zote. Ya kwanza inaitwa utu. Ya pili inaitwa uzalendo. Ya tatu inaitwa uadilifu. Ya nne inaitwa umoja. Ya tano inaitwa uwazi. Ya sita inaitwa uwajibikaji. Ya saba inaitwa lugha ya taifa. Yaani hichi Kiswahili hichi ni katika tunu za taifa. Haya ni mambo saba yakishikwa vizuri na Watanzania wakayaishi, Tanzania haitaingia kwenye mparaganyiko milele. Chukulia watu wawe na utu. Utu wewe mwenyewe unayo tafsiri. Tukiwaambia bwana huyu hana utu, yaani kuna jambo mtu akifanya unasema huyu bwana kama mnyama, hana utu huyu. Utu ukiheshimiwa ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema walaqad karramna bani adama, tumemtukuza, tumempa heshima mwanadamu kuanzia ngazi ya familia, kuanzia ngazi ya familia. Ikiwa utakuwepo utu, mume hawezi kumdharau mke, mke hawezi kumdharau mume. Na Uislamu tunapoyaleta haya, mtu anasema tunaleta haya kwenye hutuba ya Ijumaa. Haya yamesemwa ndani ya Qur'ani. Si aya hiyo nakupeni. Mwenyezi Mungu anasema walaqad karramna bani adama. Katika kuheshimu utu, Mwenyezi Mungu ameonyesha fadhila ya mwanadamu, utukufu wa mwanadamu, mpaka Mungu amefika mahala kutuelekeza tusidharauliane kwa mitazamo yetu, tuheshimu ule ubinadamu. Kuna aya Mwenyezi Mungu anasema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Sadaqa Allah. Mungu anasema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, nimekuumbeni nyinyi wanaume na wanawake. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila, na nikakufanyeni makabila na mataifa. Lengo si jambo jingine, litaarafu, ili muweze kufahamiana. Huyu Mkongomani, huyu Mbangladeshi, huyu Marekani, huyu Mruri, huyu Muha, huyu Manyema, huyu Mzaramu, huyu Mzanaki, huyu Mchaga. Litaarafu, ili mfahamiane. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni mcha Mungu wenu. Kwa hiyo hata katika haya yanayoendelea leo katika nchi yetu, kuendea uchaguzi mkuu wa nchi ambao vyama vya siasa ndio vyenye dhamana kubwa, kupitia tunu hizi za taifa, wanatakiwa kutambua kwamba kuna kitu kinaitwa utu. Kwa lugha nyepesi, ubinadamu. Ni kweli wewe una haki ya kusimama kwenye mimbari ya chama chako cha siasa, chama A, chama B, lakini wakati unasimama pale kutoa hotuba yako, kuwashawishi watu wakuchague, je, umezingatia kanuni hii? Umezingatia tunu hii ya utu? Umelinda heshima ya mwingine? Tunaweza tukatofautiana kwa vyama, huyu chama hichi, huyu chama kile, lakini je, mna nafasi ya kutukanana? Mna nafasi ya kuadhiriana? Mna nafasi ya kuvuana nguo?
Sisi katika Uislamu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema asibabu almuslim fusuqu wa qitaluhu kufru. Hebu ona ubaya wa kutukana. Kwa hiyo tunatumia mimbari hii kuendelea kuwanasihi wa Tanzania, kuwanasihi Waislamu. Tuwe wa mwisho. Wewe Muislamu, kama uko kwenye chama chochote cha siasa, wewe usisikike unavunja utu wa mtu. Inawezekana ukakosewa, lakini hautakiwi kulipiza ubaya. Kwa hiyo kuna tunu hiyo. Lakini hutuba ya leo tuliilenga izungumzie sana kuhusu uzalendo. Sasa kuna tunu ya pili, uzalendo, kuipenda nchi yako. Sio lazima la mtu kuipenda nchi. Na hapa nitasimama kidogo nikueleze kwa kituo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametufundisha akasema, hubbul watani minal iman, hubbul watani minal iman, kuipenda nchi yako ni katika imani. Kuipenda nchi yako, na hii inakuja ni mtiririko, sio nchi kwa maana tu ya nchi kubwa kama hivi Tanzania, lakini hata nyinyi wana Mwanza mna wajibu wa kupenda mkoa wenu. Nyinyi wana Ilemela pale mlipo, pendeni Ilemela yenu. Wana Nyamagana, pendeni Nyamagana yenu. Wana Ukerewe, pendeni Ukerewe yenu. Wana Magu, pendeni Magu yenu. Wana Kwimba, pendeni Kwimba yenu. Wana Sengerema, pendeni Sengerema yenu. Wana Misungwi, pendeni Misungwi yenu. Hubbul watani minal iman, kupenda nchi yako ni katika imani. Tumeamua hutuba ya leo tuzungumzie uzalendo. Tunamuuliza Bwana Mtume, ya Rasulullah, wewe uliipenda nchi yako? Tusije kuwa tunaingiza vitu ambavyo havimo katika dini. Tukuulize wewe mwenyewe, kwa sababu Qur'ani imesema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, imekuwa kwenu nyinyi Waislamu kwa mtume wa Mungu ndio kiigizo chema. Yaani kama kuna wa kumuiga, tumuige Bwana Mtume. Japokuwa leo kwa masikitiko makubwa, vijana wa Kiislamu ukiwauliza niambie nasaba ya Mtume Muhammad, atatamka tu Muhammad bin Abdullah, hawezi kufika jina la tano. Niambie mama yake Mtume, bibi yake Mtume, hajui. Lakini leo yuko kijana wa Kiislamu ukimuuliza niambie listi ya Yanga, atakutajia namba 1 mpaka 11 na wanaobaki benchi. Niambie listi ya Simba, atakutajia namba 1 mpaka 11 na anayebaki benchi. Na sio hizi timu za hapa tu, anaweza kukutajia hata timu za Ulaya. Lakini mwambie tu shangazi zake na Mtume ni kina nani. Usende huko mbali, mwambie watoto wa Mtume ni kina nani, mwambie wake za Mtume ni kina nani. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa uzalendo. Wa kumuiga kwenye uzalendo ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye Mtume alikuwa mzalendo. Tazama historia ya kuhama kwake Mtume. Mtume anahama Maka, anahamia wapi? Madinatul Munawwara. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anahama Maka, Mtume jamaa zake wamekwisha mkataa, vurugu kubwa pale Maka, mpaka Mwenyezi Mungu karidhia Mtume ahame. Inasemekana Mtume alipokuwa anahama alifika mpakani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akageuka anaitazama Maka, akasema maneno haya, asema wallahi inni a'lamu annaka khair, inni a'lamu annaka khairu ardullah wa ahabbuha ila Allah, walaula anna ahlaka akhrajuni minka ma kharajtu. Mtume anasema haya maneno analia, Anaitazama nchi yake ya Maka wakati anahama Bwana Mtume, anasema namwapa Mwenyezi Mungu, mimi najua wewe Maka ni katika ardhi tukufu, ni katika ardhi ambayo inayopendeza na kupendeka, lakini nasema kama sio watu wa Maka kunitoa hapa Maka, mimi nisingetoka. Uzalendo, nitakupa uzalendo mwingine aliouonyesha Mtume kwa nchi yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume anahama, anafika Madina, kumbe bwana Mtume anaumia moyoni. Mnajua nyote tunaposwali mwanzo kabla ya kuelekea Al-Kaaba tulikuwa tunaelekea Quds, Palestine. Tulikuwa tunaelekea Palestine. Kumbe Mtume lile linamuunguza. Mtume anaumia, si kwa roho mbaya, kwa kuipenda nchi yake. Anatamani Mtume kama ni kuelekea Waislamu nao waelekee Maka, kwa sababu Maka kuna sharafu. Sharafu iliyoko Maka haiko sehemu nyingine yoyote. Maka kuna Kaaba tusharifu, kuna nyumba tukufu, nyumba ambayo ni ya kwanza kujengwa kwa ajili ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu hapa duniani. Maka iko Maka, lakini Maka ndio mahala amezaliwa yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anatamani watu waelekee wapi? Maka. Anafika Madina katika eneo linaloitwa Quba, katika eneo linaloitwa Quba pale Mtume, satellite za kimungu, kamera kali zimeshachunguza, zimegundua kwamba Mtume anaupenda mji wake, anaipenda nchi yake. Msikie Mola anavyosema, asema qad nara taqalluba wajhika fi samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Sasa wewe Muhammad unapata tabu. Qad nara taqalluba wajhika fi sama, tayari kamera zimekunasa, satellite zimekuona tayari. Mimi Allah nimeshajua. Unageuka geuka, unahangaika, unaomba dua, unalia, unatamani watu waelekee Maka. Qad nara taqalluba wajhika fi samai. Sasa sikiliza, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, kuanzia sasa tunakuelekeza kwenye kibla ambayo wewe unaipenda. Mpaka leo watakaojaliwa mwaka huu kwenda Maka, mkifika msikubali mpaka mfikishe Masjidi Qiblatain. Huko msikiti una kibla mbili. Mtume anaswali ya dhuhuri, chuma kinashuka pale pale, Mtume anageuka, badala ya kuelekea Maka, badala ya kuelekea Quds kwenye sala, akaelekea Makkah al-Mukarram. Tunajifunza kumbe hata kibla kimebadilishwa kwa sababu ya mapenzi ya kuipenda nchi. Yaani Mtume kule kuipenda nchi yake kulimfanya kibla ibadilike. Mada yetu ya leo tumeamua kuzungumzia uzalendo, tukiwaomba Watanzania tuendelee kuishi kama ndugu, kupendana, kuheshimiana, kuthaminiana. Usikubali kuvunja heshima ya mwingine. Hata Uislamu, hakuna mahala kwenye Uislamu panaporuhusu umchukie asiyekuwa Muislamu. Yako baadhi ya mafundisho watu wanaambiwa Muislamu hatakiwi kukaa karibu na asiyekuwa Muislamu. Ukimwona Muislamu asiyekuwa Muislamu kata. Hapana. Ukimsikia mtu ana mafundisho hayo, huyo sio Muislamu na huo sio Uislamu. Hilo ni jambo lake mwenyewe. Sisi Uislamu. Na ukitaka hiyo soma Suratul Mumtahina. Mwenyezi Mungu anasema nini? Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu anasema la yanhakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. La yanhakumullah, Mungu hajakatazeni nyinyi kuishi kwa wema na wasiokuwa Waislamu. Mungu hajawakataza nyie kufanya nao ihsani, kufanya nao miamala, kusaidizana, kuishi kwa wema, kutembeleana, kupeana baadhi ya vitu vya kheri. Mungu hajawakataza kwa muda ule, hawajawapigeni vita, hawajawatoa katika miji yenu. Mungu hajawakataza kuishi nao kwa wema.
Kwa hiyo hata kwenye uchaguzi huu tunaokwenda nao katika mwaka huu 2025, vyama, wananchi wasitazamane kwa dini zao, watazamane kwa uwezo. Asitokee mtu akasema tumchague huyu wa dini yetu, amekosea, kaionea Tanzania. Tunapokwenda kuchagua, hatuchagui imamu wala ustadhi wa madrasa, hatuchagui mchungaji wala paroko, hatuchagui shekhe wala askofu. Anayechaguliwa ni yule atakayekwenda kuijenga Tanzania. Uzalendo, lazima tuipende nchi yetu, tuipiganie nchi yetu, tuitetee nchi yetu. Na sisi Waislamu tuna nafasi kubwa ya kuitetea nchi hii, kama ambavyo wenzetu wasiokuwa sisi na wao wana nafasi kubwa ya kuitetea nchi hii. Na kwa nini nasema haya? Nayasema kwenye mimbari. Baadhi ya mashehe zetu, wazee wetu, viongozi wa imani hii ya Kiislamu wameshiriki kutafuta uhuru wa nchi hii. Wameshiriki kwa nguvu kubwa. Wote mnakumbuka tarehe Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anaeleza alipata kufungishwa saumu kule Bagamoyo na Sheikh Ramia. Anasema ilipofika saa 8 saa 9 kichwa kikaniuma, nikaomba aspro. Sheikh Ramia akanambia subiri kidogo tutakupa aspro. Muda uliposogea sogea ikafika wakati wa kuftari, akapigwa kikombe cha uji, jasho likamtoka. Sheikh Ramia akamwambia, je, tukupe aspro? Akasema tayari. Ala, kumbe ilikuwa njaa. Sio njaa, ilikuwa saumu. Wazee hao wameomba dua kuifanya nchi hii iendelee kuwa na amani. Sasa sisi Waislamu hatutakiwi kuondoka kwenye mstari huo, kwa sababu ni kitu sisi tumekitafuta. Yaani hii nchi imetafutwa na Waislamu na wasiokuwa Waislamu, lakini pia wazee wetu wamesimama, wameshiriki kutafuta uhuru wa nchi hii. Kwa hiyo hichi ni chetu. Ni kama una kanzu yako umeinunua, umetafuta pesa, umepata tabu, umenunua kanzu, utakubalije mtu aje aichane chane? Sisi nchi hii tumeitafuta, tumeshiriki na wenzetu kuitafuta. Sasa tuipende na tuwe makini katika lugha. Lugha katika kuijenga nchi ni pamoja na kulinda lugha, na tutumie mimbari hii kuendelea kuwahusia wanasiasa lugha. Tunaipenda nchi yetu. Lugha za watu wa vyama vya siasa lazima ziwe lugha za staha, lugha za stara katika kuendeleza uzalendo, kuendeleza mahaba ya kuipenda nchi. Ndugu zangu Waislamu, katika nchi yoyote inategemea nchi muundo wake. Ziko nchi mkuu wa nchi anakuwa mfalme, ziko nchi mkuu wa nchi kansela, inawezekana hivyo. Labda iko nchi mkuu wa nchi waziri mkuu. Kwa nchi yetu mkuu wa nchi ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa lazima tukatazane. Nafasi hiyo hapo juu huwa haiguswi. Nikisema haiguswi, sina maana kwamba kama kuna mapungufu yasisemwe, lakini unasema kwa lugha gani? Hata nyumbani kwenye familia, Mtume swalla sallam anasema jubilatil qulubi ala hubbi man ahsana ilayha, maumbile ya moyo ni kumfanyia wema, ni kumpenda anayemfanyia vizuri na kumchukia anayemfanyia vibaya. Hivi kweli nyie mnataka maendeleo, mnataka maombi fulani, halafu huyo rais ambaye anatakiwa atoe hayo mambo ndio anayetukanwa na kushambuliwa na kuvunjiwa heshima, na huyo ndio kiongozi wa juu wa nchi. Unaposikia rais, maana yake ni Watanzania wamejichuja, wamesema huyu ndio mtu ghali na mtu bora kuliko sote, tunampa nafasi hii, na kwa wakati huu tumeamua yeye atuongoze. Haina maana yeye ana thamani kwa Mungu zaidi, inawezekana na mambo yake, lakini muhimu ni kwamba kujua huyu ndio tumeamua kuwa kiongozi wetu, lazima huyo aheshimiwe. Lakini inaweza ikatokea mtu akatukana. Katika vyama vya siasa, wito wetu, kuna kitu kinaitwa sera, kuna kitu kinaitwa ilani. Kila chama kina ilani, kila chama kina sera.
Inapofika wakati wa uchaguzi, chama kinatakiwa kitoke kiseme kuhusu sera. Sisi kwenye eneo la maji tutafanya 1 2 3. Kwenye eneo la umeme tutafanya 1 2 3. Kwenye eneo la barabara tutafanya 1 2 3. Kwenye eneo la rushwa tutafanya 1 2 3. Kwenye eneo la dhulma tutafanya 1 2 3. Kwenye eneo unaeleza vile chama chako kitavyoweza kufanya. Baada ya kueleza, Watanzania hawa wanasikiliza chama A, chama B, chama C. Mwisho wa siku inafika siku ya kupiga kura, Watanzania wanachuja hizi ilani, wanaamua kimoja wakipe nafasi kwamba walielewa ilani yake. Unapotoa nafasi ya kutukana, utashindwa kueleza haya mazuri ya chama chako. Kupitia hotuba hii ambayo tumeamua kuzungumzia uzalendo, tuendelee kuwa nasihi wanasiasa, lakini kuwa nasihi wale ambao waliokwenda kusimamia chaguzi, ili tulete umoja katika nchi, mapenzi katika nchi. Tusimamie chaguzi zetu kwa haki, kwa uhuru, kwa kuweka mambo wazi, kwa kuweka mambo saraha na kutenda haki. Na siku ya kupiga kura watu waende wakapige kura, wakimaliza waendelee na shughuli zao. Wakati wa kutangaza aliyeshinda atangazwe, lakini la mwisho baada ya kutangazwa aliyeshinda, basi yule aliyeshinda, yule aliyeshindwa, basi akubali kwamba haya ni makadara ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndo aliyetoa mamlaka. Qur'ani inasema kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tashau. Mungu ndo anayetoa mamlaka na humpa mamlaka amtakaye. Kwa hiyo sisi Waislamu tunatakiwa tuendeleze umoja miongoni mwetu, lakini tuendeleze umoja wa Kitanzania, kuishi kwa wema na ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, kuwafanyia wema, kufanya nao biashara, kuamiliana nao, kuzungumza nao, na tusikubali mafundisho yoyote yanayokwenda kinyume na Uislamu. Dini yetu ni dini asahlatu samha, ni dini nyepesi. Na hata Mtume akasema wala yushadda hadha dini illa ghalabahu, yeyote atakayetilia uzito hii dini itamshinda. Mara ngapi Mtume kakaa na wasiokuwa Waislamu? Katika moja ya masiku Mtume ametembelewa na maaskofu kutoka Najran. Kuna mji pale Madina unaitwa Najran. Walimtembelea bwana Mtume na Mtume akawaruhusu wakaingia mpaka msikitini kwake, msikiti wa Madinatul Munawwara, msikiti bora, msikiti ambao ukisali sala moja unalipwa 1000. Yaani kama hivi Ijumaa ya leo ukisali Madina unapata Ijumaa 1000. Mtume aliwaruhusu maaskofu wakaingia. Lakini nataka nikwambie, hata aliyemuonyesha njia Mtume wakati anahama hakuwa Muislamu. Nataka nikwambie, Mtume alifika mahala kwenda kuweka kama vile inaitwa nini ile, yani kuweka kitu chake ili apewe rehani. Mtume ameweka rehani kwa asiyekuwa Muislamu. Yani Mtume anatufundisha muamala, yani tunaweza kuamiliana na hata wasiokuwa Waislamu. Kwa muda ule hawajatudhuru, hawajatufanyia mabaya. Kwa tuliona hutuba ya leo, tuendelee kuhimizana juu ya kuzitambua tunu za taifa, na leo tumegusa moja inaitwa uzalendo. Na ninamshukuru Mwenyezi Mungu, nimeona mashekhe wa kata, maimamu, zile hutuba yetu ya leo itagawanywa pia. Tuendelee kuyasema haya, kuwafundisha waumini wetu watambue kwamba hakuna kitu kikubwa kama mahusiano mema. Na nchi yetu ili ivuke hapa ilipo, lazima tuijenge katika sura ambayo sio ya kubomoa. Tusikubali mafundisho yanayoweza kuja kuipasua nchi yetu. Tusikubali mafundisho yataharibu sifa ya dini yetu. Dini yetu inaitwa Al-Islam. Al-Islam maana yake amani. Al-Islam maana yake unyenyekevu. Al-Islam maana yake utulivu. Ndiyo maana sisi tukikutana, Mtume anasema man badaa bil kalam qabla salam fala tujibuhu. Ukikutana na mwenzio, Mtume anataka umtolee salamu kwanza, maana yake umhakikishie amani. Ndiyo maana sisi tukisali, huwa unasali peke yako, huwa unasali jamaa, unatakiwa ufanyaje mwisho wa sala? Utangaze amani, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa yani hata kwenye sala unatakiwa utangaze amani. Unasali chumbani kwako, unasali barabarani, unasali msikitini, tangaza amani. Asitokee mtu anakuambia nyinyi mnasema sana amani, mbona hamsemi haki? Haki tunaisema.
Tunafundisha watu watende haki. Katika tunu za taifa kuna kitu kinaitwa uadilifu. Tumesema mara zote, yoyote anayehusika katika mahala popote awe mwadilifu. Tafsiri sahihi ya uadilifu ni kutenda haki. Wanasema uadilifu ni kufanya yaliyo sawa. Kufanya yaliyo sawa ndio uadilifu, kukiweka kila kitu mahala pake. Uislamu umehimiza hilo. Lakini kuna umuhimu pia wa kujua kabla hujapata haki yako lazima utunze amani. Amani ndiyo jamvi la haki. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuwezeshe kufahamu kwamba sisi ni Watanzania, sisi ni Waislamu, tunapaswa kuwa wazalendo kwa ajili ya nchi yetu. Naomba Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, atuingize katika pepo na atukinge na moto. Wassalamu alaykum. Adhan.